Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nianze na meli au usafiri katika Ziwa Victoria. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri Mkuu ametueleza namna walivyoweka mkataba ili kuweza kujenga meli katika Ziwa Victoria. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu meli ya Victoria iharibike ni karibu miaka 7. Wananchi wa mkoa wa Kagera wameteseka sana, na hasa wanawake ambao walikuwa wanatumia meli ili kuweza kusafirisha bidhaa na hasa za kilimo, kufanya biashara kati ya mkoa wa Kagera au Bukoba na Mwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii meli sasa imekuwa ni hadithi. Tunaomba Waziri Mkuu atueleze, pamoja na kusema kwamba wameweka meli kubwa ambayo itaweza kusafirisha abiria zaidi ya 1000 na mizigo, je, hii meli itakamilika lini? Kwa sababu wananchi wa mkoa wa Kagera kwa kweli tumeteseka kwa kiasi cha kutosha, kwa sababu bidhaa zote zinazokwenda mkoa wa Kagera zinasafiri kwa njia ya barabara. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Kagera wanateseka, wanateseka sana, na kwa kweli tusingependa kulalamika kwamba labda mkoa wetu haupendwi, mnatutupa sana kutokana na matukio mbalimbali, hata yale ya tetemeko, majibu tuliyoyapewa, tunaonekana kwamba sisi ni watu ambao hatustahili huduma sana kutoka serikali hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye barabara vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, TARURA ni wakala ulioanzishwa ili kuweza kuona barabara za vijijini zinaweza kutengenezwa, na barabara hizi Mheshimiwa Mwenyekiti zilikuwa zinatengenezwa na halmashauri za wilaya. Kwa hiyo ikaonekana kwamba huu wakala ungeweza kusaidia barabara hizi zikatengenezeka na zikaweza kupitika mwaka mzima. Lakini mimi niseme TARURA wanafanya kazi nzuri. Tatizo TARURA walilonalo ni ukosefu wa fedha. Serikali haitoi fedha za kutosha kwa TARURA ili waweze kutengeneza barabara vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nitoe mfano mdogo tu. Mimi nafanya kazi katika halmashauri ya Bukoba vijijini. Wana mtandao wa barabara kilomita 593 na wanapewa bajeti ambayo ni milioni 800.9 tu kwa bajeti ya mwaka mzima. Ukigawa hizo hela kwa kilomita 593, kila kilomita inapewa karibu 1.4 milioni. Sasa unaweza kuona, je, hiyo pesa inatosha TARURA kuweza kutengeneza barabara ambazo ni nzuri? TARURA wanaweza kutengeneza barabara kama zile zilizokuwa zinatengenezwa na halmashauri. Wanafanya grading ili wanapita na barua na barabara hizo mvua ikinyesha zinarudi kule kule zinakuwa mbovu. Kwa hiyo tuiambie serikali kwamba pamoja na kutengeneza huu wakala wa TARURA, basi hii TARURA ipewe pesa za kutosha, na mjue kwamba kule vijijini ndio kuna mtandao mkubwa sana wa barabara, na wananchi wanataka huduma hiyo ili waweze kusafirisha mazao yao na kuweza kuinua kipato chao na maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niongelee kuhusu tume ya uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri Mkuu ametuonyesha jinsi vituo vilivyoongezeka Tanzania bara, Tanzania visiwani kule. Lakini mwenyekiti, tume hii ya uchaguzi mimi naiona kama ndio taasisi pekee ambayo inaweza kudumisha amani katika nchi yetu. Ni taasisi ambayo kazi yake ni kupanga safu ya uongozi katika nchi hii. Ni taasisi ambayo inasimamia moja ya kigezo cha demokrasia katika nchi, kwa sababu uchaguzi ndio mwisho wake unaleta matatizo katika nchi mbalimbali. Tume hii kwa kuangalia uchaguzi uliofanyika mdogo huu wote uliofanyika baada ya uchaguzi mwaka 1915, 2015, wamefanya mambo ya ajabu na ya kushangaza sana. Unaweza mimi nina jina langu ambalo ningeweza kuita tume, lakini naogopa msemo kaniambia futa maneno. Kwa sababu hii tume mimi nimeipima nikasema ni kitu gani hiki? Tumekuwa na tume miaka nenda rudi, lakini sio tume hii ambayo tulionayo sasa hivi. Hawa watu nao wamejitoa ufahamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeshuhudia chaguzi wilaya ya Muleba katika kata ya Buangaza. Nilimwona mkurugenzi anakuja na polisi, nikiwepo kwa macho yangu. Polisi 6, bunduki 6, anakuja kubeba boksi kama mwizi. Na huyo ni mkurugenzi ambaye ndiye anasimamia uchaguzi, yuko chini ya tume. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Wakurugenzi walio wengi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Inawezekana wamepewa maelekezo, lakini nachopenda kutoa tahadhari ni kwamba tume inawaona Watanzania kama watu legevu, Watanzania ambao wamelelewa katika misingi ya kutopenda kufanya vurugu. Lakini nachotaka kuambia, tume isitupeleke Watanzania kwenda kufanya mambo yasiyostahili katika nchi hii. Nimekuwa Monduli, nimeshuhudia kwa macho yangu, nilikuwa mtoa mbu. Ninaona ni jinsi gani polisi wameweka magari zaidi ya 15 nilihesabu. Magari ya washawasha, wanatisha wananchi. Hatuwezi kufanya uchaguzi wa vitisho, Mheshimiwa Mwenyekiti. Unatisha wananchi, wanashindwa kutoka nje kwenda kupiga kura, alafu unasema umeshinda. Umeshinda kitu gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tume sasa iwe huru, na pale ambapo uchaguzi utafanyika kwa uhuru na haki, mtu atakubali. Kwa sababu kwa miaka yote ya nyuma, mbona tulikuwa tunakubali mtu akishinda na mshika mwenzake mkono? Kinachotokea sasa, na mimi nashangaa serikali iliyo madarakani, tazama mlivyo wengi ndani ya bunge, mnahofia nini? Kama mnajigamba kwamba mnafanya kazi nzuri, mnasema maneno yenu, mmefanya kazi, sasa una wasiwasi gani? Kibaya chajiuza, kizuri chajitembeza. Kwa sababu kama wewe unajiamini, unaendaje kwenda kufanya madhara ambayo yanafanywa na tume? Sasa hivi katika siasa za Tanzania sasa hivi sisi upande wa upinzani tunashindana na dola, hatushindani na Chama cha Mapinduzi. Na mimi nimeona kwa staili hii kwamba kumbe nyinyi ni wepesi kama hamna polisi. Tunaomba tume, waziri mkuu atueleze, je, BVR zimenunuliwa katika nchi yetu? Ziko ngapi? Zinatosheleza? Tunaomba kujua wananchi wanajiandikisha lini? Tunaomba kujua ni lini Watanzania wataweza kukagua majina yao katika daftari la wapiga kura, kwa sababu tangu mwaka 2015 ili daftari la wapiga kura halijawahi kuboreshwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na taarifa Mheshimiwa Ramla.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tu kwamba serikali hii sikivu ambayo inafanya kazi kwa umakini sana, swala la uboreshaji daftari la wapiga kura kwa mujibu wa sheria na katiba, kazi hiyo imeshaanza na sasa hivi tume iko kwenye hatua ya awali ya kufanya majaribio ya vifaa vyake na mfumo mzima na kanuni zilizopitishwa na vyama vya siasa, na wameshaanza hiyo kazi wilaya ya Kisarawe na wameshaanza kazi hapo Morogoro. Kwa hiyo kata mbili sasa hivi ziko kwenye majaribio na mwezi wa 5 tunaanza uboreshaji wa daftari. Kwa hiyo naomba tu nimwambie Mheshimiwa Mbunge, pressure itulie, BVR ziko za kumwaga, kila kitu kiko tayari kabisa, tuko tayari kabisa kwa kuanza kuboresha daftari.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.